KTN News.
So meanwhile, Interior CS Professor Kithure Kindiki has maintained that the government is committed in ensuring there is durable peace in Turkana West to facilitate the extension of the Kitale Road. The CS says the government will set up an anti-stock theft unit, camp and enhance the stretch of the General Service Unit and National Police Reservists to ensure security in the area. The CS further said a cross-border peace committees will also be set up on both sides of the border to help facilitate trade and movement of labor between Kenya and South Sudan and unlock the full economic potential of the region. Kindiki spoke after touring Lokichogio and Nadapal to assess actually the security situation.
Majirani wema, nchi yetu ya Kenya na nchi ya South Sudan ni majirani, na sisi zote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutahakikisha muko salama. Hiyo idadi nimeongeza ya maofisa wa polisi wa ziada itasaidia kulinda jamii, na tutahakikisha muko na vifaa vya kutosha ili kuwe na usalama wa kutosha katika sehemu hii.